Sebastian.
Kweli. Na mashabiki vibe ambalo wamekuja nalo hao ni mashabiki wa Isa na Mpepeche. Na kama kuna watu huwa hawana dogo kwenye ngumi, ni mashabiki wa ngumi ambao wanatokea Keko, mashabiki wa ngumi wanatokea Mwananyamala, mashabiki wa ngumi wanatokea Manzese, Mabibo, yani huwa hawana dogo. Yani wao hawana dogo. Na kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona hapa, hao ni mashabiki kutoka Mwananyamala. Na
Kesho ndo siku ya kupambana. Kwanza tunapima uzito, afya, afu kesho tuone Komando Madafu yumo au vipi? Chuma hicho hapo. Nacho kinamaanisha saula saula, vitu vyake vile vitatu kuweka sawa. Naomba tugeukie mbele huku jamani, wote tulioko hapa, kwa sababu kamera ziko huku, tukigeukiana hivyo inakuwa ileti picha nzuri, au sio? Asante sana. Mzani umesogezwa mbele vizuri. Safi kabisa. Sogeza nyuma kidogo. Asante. Iko vizuri. Komando Madafu amejipigilia haswa, maana kuna vesti, kuna tracksuit, kuna red blue ballet, kuna mawani, kuna mcheni wa Kiafrika, kuna bracelet ya Kiafrika, kuna soksi, vitu kibao. Wakati ndio huu anaanza hapo kwenye mzani Fred Josiah Sebastian, chuma hiki hapa kinapanda kwenye mzani pale vipi? Kwa pigilia tumi yake vizuri. Mwenyekiti ana ngapi huko?
55.5.
55.5 anashuka kwenye mzani mwamba. Sasa hivi anakuja sio mwingine Barnaba Alexander Kihamba aka Komando Madafu. Na dafu lake kaliacha kwanza make lingeongeza uzito. Anapanda pale DJ, asante tulia. Anapanda pale, ana ngapi hapo?
50.5.
50.5. Pambano hili lipo alipo?
Pambano lipo.
Jamani, hili pambano kesho lipo, tutalishuhudia kama kawaida. Makofi mengi sana kwao. Haya, anakuja sasa, wanaangaliana face off hapa mbele, tusogee mbele mwangaliane tuweze kuona mmejiandaa. Komando Madafu, toa miwani hiyo komando, tuone macho. Muda kuna macho sasa hivi. Je, umejiandaa vipi? Anaambia unaniona mfupi, kesho nitakuwa mrefu zaidi yako. Naambia una lolote wembamba wa reli huu. Mimi naweza nikakuchumu kwanza. Na chumu uone. Nitakutoa pua. Ambia wewe unajua mimi. Promoter anaingilia kati, ananyanyua mikono juu kusema hiyo pambano lipo jamani, mikono juu ndio inanyanyuliwa. Safi kabisa, makofi mengi sana kwao. Hatari hiyo, sio mchezo. Ili pambano lipo kama kawaida. Kabla mjaondoka, njoni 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 njoni. Kwanza mwamba Komando Madafu amekupiga mikwala mingi sana hapa. Wewe unamwambiaje siku ya kesho?
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, cha kumwambia ajipange siku ya kesho, kazi anayo, kayatimba. Madafu umeyatimba, kesho kazi unayo. Yaani umeingia choo cha vibwengo, choo cha wanaume, kazi unayo, umeyatimba Madafu.
Raundi ya ngapi unamwangusha?
Yaani cha kumwambia raundi ya pili hatofika. Ajiandae kwa hilo na ndugu zake wajianyeneza siku ya kesho.
Madafu ndio hivyo, umeambiwa kesho unatulizwa, ujiandae, umeingia cha vibwengo. Wewe unamwambiaje mwamba?
Hizo ni tarabu tu kama za Isha Mashauzi. Mimi sina maneno mengi, kauli mbiu ni ile ile, ukija bila gadi nagawa idadi kwa wastani, imeisha hiyo.
Kiasi kwa hey, anagawa idadi kwa wastani, imeisha hiyo. Makofi mengi sana kwao. Anaondoka huko anakunywa dafu lake taratibu, ana shughuli yote kuongea zaidi. Kesho tutaona mambo yanavyokuwa. Kwako Aidan pamoja na Robert.
Wasiwasi. Wasiwasi Mabulambo, kwa mara nyingine tena nakwambia uwakumbushe mabondia hao Freddy Sebastian na Barnaba Alexander aka Komando Madafu kwamba pambano lao halitazidi saa 4 na dakika 5.
Jipande hivi. Mwenzako anaambia wewe maji ya kunde nitakugeuza kesho uwe mweusi. Anaambia wewe hicho kiduku chako kama unaendesha bodaboda kesho nitakufanya kama uwe dereva wa SGR. Anaambia subiri utaona nitakuua mimi. Anaambia wewe unijui.